Ukiona handsome boy lazima uchukue mtoto mzuri. Uoe mtoto ambaye unaendana naye. Sio na mwanamke ovyo ovyo na wazimu. Si umeona toto zangu wamefanana na mama yao, wamefanana na mama yao, wazuri, wanameremeta. Ila kwa kweli wakipita mitaani huko ps, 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 watoto wa Kingwendu hao wamenoga.
Nikwambie kitu mdogo wangu.
Niambie.
Mimi mwenzio nimechoka.
Eh?
Unajua maisha ya kukaa single nao sio mchezo.
Mm.
Alafu na hizo kelele za mtaani huko.
Mm.
Kila kona unakopita si watoto wa Kingwendu, si wanagundu wasichana wazuri lakini hawaolewi.
Mm.
Hilo neno linaniuma. Si mchezo.
Kwa kweli. Yaani mwenyewe unajua nimechoka. Nimechoka. Unajua kuchoka mpaka basi. Kwa hapa cha msingi unajua tufanyeje? Tumfuate baba tukamwambie tunataka tuolewe.
Inabidi tufanye hivi maana hata mimi nishachoka.
Hey.
Hivi yuko wapi kwanza?
Nahisi uko kule ni.
Yaani hapa nasubiria tu swala la kwenda kumweka chini na kumwelekeza basi.
Mm. Yaani mwenyewe mwanaume wangu yuko yani muda wote. Yaani anasubiri mimi tu nitoe tamko kama niko tayari.
Hebu tuondoke maana mzee mwenyewe sijui kama tutamkuta.
Twenzetu.
Nimewafikiria wanangu hao wanakuja. Nimewataja sasa hivi. Yeah.
Tumekutafuta baba, kumbe upo huko.
Niko huku wanangu napunga hewa.
Mimi nilijua kabisa shatoka.
Maana joto kwa ya Mungu ndani humu hakukaliki.
Kwa kweli. Baba tumekutafuta. Nilikuwa nimekununulia sigara, nimeziweka juu ya kabati.
Acha bwana wewe.
Kweli nimezunguka kule nyuma sijakukuta, kumbe uko hapa.
Alafu nishakwambia usimzushe sana mzee sigara. Si unajua mapafu.
Oh, jamani, sasa starehe yake.
Jamani.
Kwani zawadi hamna zingine unaweza kumnunulia?
Ndio starehe yangu.
Baba, mimi nimekuja na shida.
Ndio wanangu. Ndio warembo wangu. Yeah.
Mimi na ndugu yangu hapa.
Ndio.
Unajua baba, sisi tayari tumeshafikia umri wa kuolewa.
Sana.
Kwa hiyo sisi tuna wachumba.
Hilo ni jambo jema sana wanangu. Ni jambo jema kama mmewaza muolewe. Hilo ni jambo jema sana na ni baraka kwa Mwenyezi Mungu. Wanangu nyie mmeshakuwa sasa hivi.
Ndio.
Mnapokaa nyumbani hapa mmetoka, mmerudi, mmetoka, mnaonekana madanga, mnadanga au madunga embe.
Ndio.
Sasa bora muolewe mnijengee heshima yangu, sawa?
Ndio sawa. Ndio.
Na ndio maana nikamshauri kama inawezekana tuwalete kabisa nyumbani uje uwatambue.
Lakini ndio maana yake. Yeah.
Uwajue wakwe zako. Si unajua tena?
Ndio maana yake.
Ah.
Basi kama ni hivyo kweli mwalete.
Tawaleta.
Wakwe zangu ni watathmini.
Haina shida.
Na mwatafute wachumba wenye maisha yao. So namtafuta mchumba mwendesha mkokoteni unalala na njaa mwanangu, sitaki hiyo. Yeah.
Kwani baba muendesha mkokoteni hana maisha?
Anayo lakini analegalega ya kubahatisha.
Maisha pesa, maisha.
Ila kwa kweli, ila bebe nango. Basi wanangu, no problemu. Nendeni na waruhusu mwende mkaniletee hao wachumba ambao kwamba mmewapenda, niwaone, niwatathmini, niwape go ahead.
Basi sawa, haina shida.
Okay, tunaenda kuwaletea sasa hivi.
Unajua nimesema vipi kwamba mchague wachumba wazuri kwa sababu na wenye hela zao, kwa sababu mimi nisipate shida. Nishakuwa mtu mzima sasa hivi.
Ndio.
Na wategemeeni nyinyi.
Ndio.
Kula kulala. Maana yake ndio hiyo.
Ndio.
Kwa msiende kule mkazoazoa tu mnajizolea zolea tu wachumba ile mradi wachumba. Ah, samahani tuheshimiane.
Ndio.
Mama yenu nimemwona ni mzuri, kapendeza, na nyinyi watoto wangu wazuri, malaika. Muona bwana, nyie dhahabu. Mnakopita mitaani, watoto wa Kingwendu, watoto wa Kingwendu, nyie dhahabu. Nyie dhahabu, msijirahisishe hata kidogo, nyie dhahabu.
Sawa baba.
Yeah.
Ila baba mwenyewe utafurahi, wachumba wenyewe umewaona.
Basi sawa geti, mchake lulu wangu.
Ah.
Mwende sasa mkanileteza.
Ah, tuwalete.
Mimi sitoki, nasubirini hapa hapa.
Sawa.
Bora tukawalete maana hata sio mbali.
Sitoki hapa. Masaa mangapi nachukua?
Haichukui sana muda.
Hawakai mbali.
Hawakai mbali.
Wako maofisini mwao. Basi haya, ila kwa kweli mwanangu mimi na wewe. Neema wewe, Neema wewe. Yeah, ila Neema, ila kwa kweli. Wenyewe wananitamanisha watoto wangu, wenyewe wananitamanisha. Yeah, ila kwa kweli. Watafaidi ama bwana, watafaidi. Mmependeza wanangu. Mko vizuri. Wakwe hao. Yeah. Karibuni wakwe zangu, karibuni. Yeah. Ila kwa kweli. Karibuni wakwe zangu.
Asante sana.
Baba.
Bye. Mali hapa, mali hapa. Okay.
Shikamoo.
Marhaba, mjambo.
Karibu kae.
Ah, jambo wema. Ah,
Asante sana.
Ah.
Nimekaa njoo
Asante.
Sasa ngoja kwanza mkwe wangu.
Naam.
Wewe njoo kae kwa hapa juu.
Ngekwa.
Ila kwa kweli. Mkwe wewe njoo kae hapa.
Ah. Karibu karibu kidogo.
Ila kwa kweli. Haya mkwe. Za siku.
Ah, sasa tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Mambo zaidi.
Ah, Mungu anasaidia.
Karibu sana.
Asante baba. Ah.
Haki ya Mungu. Karibu sana mkwe.
Shakaribia. Baba tuje leo hadi kudi. Bwana.
Haki ya Mungu. Sasa wanangu, sasa wanangu. Hapa mimi nimeona kweli mmechagua. Ndipo nakutaka mimi.
Ndio.
Sasa nipeni nafasi niwahoji maswali.
Sawa. Haina shida baba.
Kwanza nianze kwako, sawa?
Ndio.
Hawe kati ya hawa mchumbako yeye yuko wapi? Kati ya hawa wawili.
Yule pale vango. Yup. Amevaa t-shirt nyeupe.
Huyu mwenye rasi.
Yeah.
Huyu. Okay. Na wewe mwanangu, huyu ndo mumeo mtarajiwa.
Baba, nimekuletea kitu.
Hana kukubali. Tunaka shitano. Yeah.
Mkwe.
Wewe nakukubali wewe kidogo sio mbaya. Ila wanangu uko fresh.
Ah, sawa sawa kabisa.
Ila kwa kweli.
Yeah.
Sasa eti baba, kwanza tutambulishane unaitwa nani vile, maana sisi binadamu tunaweza tukakutana huku weupe mko wengi.
Naam. Ah, bwana. Ni kweli kabisa. Naweza kashangaa kafananisha kuna mtu mweupe mwenyewe.
Mkwe kumbe sio.
Watu wapo wengi.
Nimekwama shilingi 20,000 mkwe nipe kumbe na baba.
Yana neno.
Baba unaitwa nani babangu?
Mimi naitwa Njechele.
Njechele.
Naitwa Njechele.
Njechele nani?
Ah, naitwa Njechele, Njechele, mzee Njechele huyo. Kwa Njechele, bongo ta Njechele huyo.
Basi imeisha ila kwa kweli. Unafanya kazi gani babangu?
Ah, kazi yangu mimi nipo benki.
Uko benki?
Nafanya benki sasa kwa kuwa leo nimepata muda leo nipo katika weekend kwa nasomba kuja huko.
Yeah.
Sababu kila siku napanga tutakuja siku fulani siku fulani. Na sasa nimepata muda kana.
Leo imekuwa kama zali. Yaani baba wewe sura yako inaonekana wewe uko benki. Yaani unaonekana kabisa wewe uko benki.
Ndio. Ah, tunaonekana.
Ila wewe anajulikana kama huyu atakuwa mchota maji.
Baba.
Baba yako hivyo na ushamtathmini. Wewe una haja kujitambulisha, sawa? Wewe una haja kujitambulisha wewe.
Baba huyo anaitwa Justini.
Wewe star unajulikana. Haina haja. Ushakuwa star mama.
Justini huyu mwenye minywele. Sasa wenzako wanafuga kuku wanakula nyama, anafuga minywele. What is this? Mimi naweza kuwa na mko wa geke.
Baba lakini
Mkulima wa geke. Ye, mkulima wa geke.
baba mbona unakuwa hivyo?
Ye. Sasa sikiliza baba. Baba, hai baba mchumba umepata.
Ndio.
Ila kwa kweli ye. Ila baba nangu. Baba mchumba. Sasa mwanangu.
Ndio.
Mwanangu umechagua, mimi nataka hivyo bwana.
Baba, nilikwambia nitakuletea kitu hicho.
Hey.
Ndio baada ya miezi miwili mitatu na mimi natembelea makalio.
Yeah.
Sasa watanipa nini huyu?
Hapo tutarajie tu gorofa kwanza.
Lakini baba hujaniuliza kazi zangu nani?
Nikuulize kuhusu nini? Ah, una kazi gani? Wewe una kazi gani wewe?
Baba lakini
Wewe
Baba.
baba.
nikikuangalia mara kwa mara, yani nikikuangalia sana mwendesha mkokoteni.
Amna baba,
Hapana mzee.
Baba lakini mbona unakuwa
muulize, umesikia baba?
Usimwangalie mtu kwa
hivyo?
Baba, wewe muulize hata yani huyu bwana huyu unaweza kumuuliza hata maswali hata maswali ya shule unaweza kumuuliza bila kuulizwa.
kumchukulia jinsi alivyo.
Lakini wana kitu.
Usimwangalie mtu kwa mtazamo mzee.
Haya sasa, haya unaitwa nani haya?
Ndio.
Haya unaitwa nani?
Mimi naitwa Justini Christopher, dereva dada.
Justin nani? Unaishi gani wewe? Ah, unaona kati?
Lakini baba kwani si kazi?
Unaona conductor akishachoka anapiga kariako kariako huyu akichoka conductor wake anapiga kariako kariako. Humu hamna kitu.
Baba lakini
Ah, dundulize wewe, dundulize mpaka saa ngapi? Maisha nafanyaje?
Nilimwambia lakini.
Ye, yeah. Mwanangu, baba.
Ndio.
Baba ubarikiwe sana. Sasa wewe sikiliza, mahali ya mwanangu ni milioni 8.
Asante. Haina shida. Kuhusu swala hilo baba haina shida.
Kwa sababu uko benki.
Yaani umesikia baba kwamba kabisa.
Nimekufanya bei nafuu sana mwanangu. Kwa vile uko benki.
Kwanza nashukuru Mungu, umesikia baba?
Milioni 8 tu
Yaani kwanza baba, kwanza nachoshukuru Mungu kwanza nimepata mwanamke mzuri. Mwanamke ambaye mwenye kujielewa, mwanamke ambaye yaani mwenye busara.
Sana.
Alafu kingine sasa nimepata mke ambaye mwenye kujielewa.
Ndio baba. Ndio maana yake mimi mcheshi wewe.
Kuhusu swala milioni 8, sawa. Mimi hata leo shughuli ifanyike, haina shida.
Basi mko sawa nikwambie. Njoo kunyong'onye mko sawa, njoo kunyong'onye.
Ndio.
Nikunyong'onye sawa sasa. Hiyo milioni 8 tuonane pale nani? Kiburubwaini sawa jioni. Njoo Kiburubwaini, haina mshenga hiyo.
Haina shida.
Wewe njoo haina mshenga sawa.
Haina shida. Haina shida wewe.
Okay.
Hilo nimepita hilo.
Sasa ona mwango, ona mbona tuamini hiyo confidential hizo na wazimu.
Sema tuamini. Baba, tumependana mimi na mwanao.
Mkuu wa geke, mkuu wa geke, mkulima wa geke wewe.
Mimi na mwanao tumependana mzee.
Unapenda na wapi?
Tani baba kiburu kweli. Ila kwa kweli confidential issue.
Eh.
So tuchukue dalali si mshenga oh. Nimepeleka mahali kwa mzee Kingwendu zamani.
Amna. Amna baba. Amna, wewe niamini mimi.
Baba mimi nikuachia nafasi uende.
Haina shida. Yaani kwanza mzee bwana shukrani.
Chukua na mkeo. Inshallah inshallah.
Shukrani.
Asante. Yeah, ana heshima.
Nashukuru sana baba.
Hapa nimepata ukwe. Neema, hanenda na mumeo mtarajiwa eh.
Haya baba, mimi naondoka.
Ah, Neema mwanangu, hongera baba mamangu.
Haya baba, asante baba, shukrani.
Okay. Nenda. Yeah.
Oya.
Tena baba umenipatia kitu hapa baba, umechukua chuma hapo baba.
Fresh baba.
Kafanana na mama yake. Eh, mpaka inye gwede gwede kama mama yake huyo.
Anaonekana. Ya kweli, kweli.
Nye. Hawe dereva daladala inakuwaje?
Nakusikiliza mzee wangu.
Nataka mali yangu.
Kiasi gani mzee wangu?
Sio kiasi gani wewe unapoonekana mali yangu, tafadhali nakuomba tuheshimiane. Naomba milioni 25.
Da.
We kelele.
Baba, kama unaniuza.
Baba.
We tena ukome.
Sasa baba mkwe, mwenzangu anafanya kazi benki umemwambia milioni 8.
Nipe milioni 25. Haikuhusu.
Mimi dereva wa daladala unaniambia milioni 25. Unanikomoa kweli mzee wangu?
Kama huwezi kwenda.
Yamekuwa hayo mzee wangu.
Una wazimu. Wewe unasemaje?
Baba, lakini mbona hayo ni manyanyaso?
Nyalo nyalo. Alafu wewe bwana mdogo.
Na mzee wangu.
Nakupa sharti la mwisho.
Ndio.
Kama unamtaka mwanangu, nikupunguzie bei kidogo.
Ndio.
Kwanza nyoa minywele yako. Wenzako wanafuga kuku, wewe unafuga minywele, una wazimu. Wewe bwege nini?
Na maana mzee hutaki kunipa mke kisa hizi nywele, kisa matatizo gani?
Una hela na minywele yako. Yeah. Tuna bebe nangu.
Basi baki na mwanao.
Nini?
Baki na mwanao.
Matusi hayo.
Justin, nisubiri. Lakini baba.
Yeah. Alafu wewe unachagua watu wewe utakuja kunyongwa. Wewe mkubwa wewe. Mtoto mzuri unachagua mijitu ovyo ovyo tu. Wazao wanafuga kuku tunakula nyama. Yeye anafuga minywele. Wewe binango.